Nianze kwa kuwashukuru wenzetu. Lakini pili, juzi Jumamosi tulikuwa na hafla ndogo hapa jioni ya kuishukuru kamati yetu ambayo daima imekuwa nyuma ya Taifa Stars kuisaidia kuitangaza na kuhamasisha Watanzania waweze kuiunga mkono. Kamati hii ambayo naiongoza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, kwa kweli inafanya kazi nzuri sana, na mimi pamoja na viongozi wenzangu wa wizara tuliona tuna deni kwanza la kukaa na hii kamati kuishukuru sana kwa kazi ambayo imeshafanya katika kuhamasisha Taifa Stars, lakini vile vile kutafakari tufanye nini. Vijana wetu wako Misri tayari, je, tuna kazi nyingine ya kufanya ziada? Tukakubaliana kwenye kikao kwamba ndio tunayo kazi kubwa ya ziada ya kufanya. Hatuhitaji msaada kuipeleka timu Misri na kuirejesha, hilo limefanyika. Hatuhitaji msaada wa vijana wetu kuwaweka kwenye hoteli nzuri na wakapata chakula kizuri, hayo yote yamefanyika. Kuna kitu ambacho lazima tukifanye ili timu yetu iweze kufanya vizuri sana, motisha kwa vijana wetu. Mchezo wa mpira kama huu ambao unakutanisha timu nyingi na tunapigania heshima ya kutoa taji la bara la Afrika, kuna hii ni vita, ni vita hii inapigana ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Nje ya uwanja kuna mengi yanasemwa mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Oh, nchi fulani kila mchezaji atapewa bilioni 3. Kila mchezaji atapewa sijui Mercedes Benz. Lakini asilimia 90 hivi ni vita vya kisaikolojia. Vijana wetu wananyong'onyea sana kwa kuona vitu kama, lakini sisi ni Watanzania na vijana wetu wote tuliwapeleka Misri ni wazalendo, ni Watanzania. Lakini na sisi tuna wajibu angalau kuwapa motisha fulani, wajue kwamba kumbe wanatujali, wanatambua tunachokifanya. Kwa hiyo tukaona tujihamasishe tuweze kuchangia chochote kile vijana wetu nao wafurahi kwamba taifa liko nyuma yetu. Juzi Burundi wamefanya nchi nzima kuichangia timu yao ya taifa, wameweza. Jamani, tukashindwa sisi wa Tanzania? Haiwezekani. Tunaona mechi za majaribio, tumeingia kucheza na Misri, mchezo ulikuwa mgumu, mzuri, tactics tuliyotumia pale ilikuwa nzuri vile vile, ingawa refa mnisamee kidogo, mimi kwa upande wangu niliona kama alikuwa anatuuma kidogo, lakini ndio hivyo, tumeweza kufungua bao moja na timu kubwa kama Misri. Na sasa hivi mchezo wa pili mimi na uhakika vijana wetu watacheza kwa uhakika zaidi. Misri hiyo hiyo imecheza na Guinea, naona wenzetu wameambulia bao moja lakini wamepigwa 3. Jana tumekwenda draw na Zimbabwe. Ni timu ina matumaini, na ndio maana kwa kweli kuna kila sababu wa Tanzania tuweze kuichangia timu yetu ipate motisha ya kutosha kwamba kumbe tunatambuliwa kwa kazi tunayoifanya. Kwa hiyo ndugu zangu, tumewaita hapa wanahabari ambao kwa kweli nawapongeza sana tena sana kwa ari na hamasa mlionayo katika kuitangaza timu yetu na katika kuhakikisha timu yetu inaona vizuri. Nawashukuru sana sana tena sana wanahabari. Sijapata muda na nyie kuwafanyia hafla, kwa kweli kuwashukuru. Mnafanya kazi kubwa sana tena sana. Nipenda kuwatangazia Watanzania wote kwamba tunayo akaunti ya BMT, Baraza la Michezo ya Taifa, ambayo iko NBC. Account number, naomba wanahabari tusaidie kweli kuitangaza hii account, ni 0 1 1 1 0 1 0 0 0 9 7 8 1, na jina la account ni Sports Development Fund. Sports Development Fund. Tutarudia rudia sana hiyo account. Lakini vile vile kwa upande Wa pesa inayopitia kwenye mtandao, tuna namba ya Voda kwa huduma ya M-Pesa, namba nafikiri imeanza na nyota nyota 150 nyota 00 reli 55 95 298. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa yule atakayetuma mchango wake kwa njia hizi mbili, tafadhali tunamuomba akishapata mrejesho kutoka benki au kutoka kwenye mtandao wa simu, basi ujumbe huo na jina lako tuma kwa namba 0735 414043 41 40 43. Hii ni namba ya nyumbani kumenoga, ni namba TTCL. Na litajitokeza jina la Oscar Zablo, huyu ni mweka hazina wetu Oscar Zablo. Mtanzania yeyote popote pale ulipo, uwe Bukoba, Kagera kule, uwe Kyela kule kusini, uwe Liwani, uwe Liwale, uwe Lindi, uwe popote pale Sumbawanga, ukiguswa na timu yetu ya taifa, tafadhali tuma kiwango chochote ambacho ulichonacho, na sisi tutatambua mchango wako kwa sababu utatupa mrejesho. Shilingi 1000, 500, 10,000, pesa. Mtanzania yote, mashirika yote ya umma, kampuni zote zilizoko hapa Tanzania, tafadhali tafadhali, hebu tusaidie timu ya taifa. Siku ya Alhamisi asubuhi tutakuwa na zoezi kubwa ambalo litakuwa live kwenye mitandao na kwenye televisheni mbalimbali na kwenye radio, ambapo sasa tutafanya uchangiaji wa Taifa Stars live. Yule atakayechangia tutamtangaza, na mimi nawahakikishia Watanzania kila senti 5 itakayopatikana itakwenda kwa vijana wetu, wasishindwe kwa kuvunjika moyo. Na vile vile na vile vile nafikiri itabidi haya tutayaweka vizuri zaidi kwamba tuna namba nyingine ya pili ya benki. Tukaona tusiwe na akaunti moja tu. Kuna akaunti nyingine ya benki namba 01J1019956700 ni ya CRDB Bank. Hii ni akaunti ya TFF. Ni akaunti ya TFF. Kuna Watanzania wakati fulani ukiwaambia ni akaunti ya kusema hii pesa itapotea. Hapana. Wizara iko nyuma ya hii akaunti, hakuna atakayeingiza kidole chake hapo. Ukiweka kidole nafikiri hakitarudi. Maana hii ni pesa ya umma. Kwa hiyo ni akaunti nyingine ya CRDB, na wote watakaochangia nitahakikisha mimi kwa kushirikiana na mwenyekiti wa kamati ya kuhamasisha Taifa Stars tunatoa hati ya kushukuru kwa mchango huo, na tutakuwa na siku au tutaangalia namna ya kufikisha hiyo hati, au tutakuwa na hafla fulani, au tutaita kiongozi yote wa juu kushukuru. Kwa wale walioko mikoani tutawatumia, lakini itakuwa na hati au tunaweza kusema cheti cha appreciation, asante kwa ulichokifanya. Ndugu zangu, nimewaitia kwa hilo tu kwamba mtusaidie kusambaza ujumbe, na sisi tutajitahidi kutoa kwa maandishi, hasa hizi namba za akaunti ziweze kuwafikia.
Ya Watanzania wengi na tuichangie timu yetu kwa ajili ya motisha. Kelele za makambi pale kina mtu kusema tumepewa hiki na hiki na hiki na hiki zimekuwa nyingi, hatutaki hizo ziweze kuwachezea vijana wetu.